Naam Sheikh. Naona swali hapa la mjini limerudi.
Naam.
Ndugu yetu anauliza, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninaulizwa Sheikh, vipi sheria ya dini inasemaje kuhusu mume kumuadabisha kumpiga mke wake?
Ama masala tulikuwa tusha yajibu kwa uzuri na Abaziz alipanuaga pumzi ndefu kwayo, lakini kujibu ikhtisaran ni Allah tabaraka taala aliwagawa wanawake vipengele viwili kwenye suratu An-Nisa, as-salihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, wale wanawake ambao wacha Mungu wema, wanawatii waume zao, wako pamoja na waume zao vizuri, hawana tatizo. Sasa huyo unaenda kumpigia nini? Huyo unampigia ni mwanamke mwema, anakutii, anakusikia, unampiga, unakuwa unakosea Sheikh, unapata dhambi. Na hizi habari tushazisikia na kuna kesi tushakata. Yaani mtu anampiga mke wake mtoto mzuri, anasali, anamtii mume wake, anamridhisha mume wake, lakini cha alimpigia ni kitu gani? Anamwambia mume wangu, hii tabia kuja usiku sana sio nzuri, mimi mwenyewe mke wako nina haki. Anampiga vichwa. Huu si utapeli huyo? Au kesi ishanifikia, mke mwema, mke mcha Mungu, tunamzania kheri, anamgundua mume wake anachati na totosi na tumaivinza tena mameseji mazito, mameseji yanamwaga mchele, kuku zinakula. Shekhe, mke anamgundua, anamkamata mume. Kweli unachati na mwanamke hivi tena, mwanamke anaonekana kwa jinsi mnavyochati mshalala pamoja, anampiga makonongo vifuti, tutawapiga dirisha, tuambia tuwapiga, pata dhambi, pata dhambi kweli. Allah msifu akasema arrijalu qawwamuna ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Sikia mwanamke jinsi Allah amemsifia, salihat mwema, qanitat mnyenyekevu, hafidhat lilghaib, anakuhifadhi mume wake kwenye ghaib, haupo anakuhifadhia mali yako, haupo anahifadhi heshima yako. Unampiga kichwa tena cha mdomoni anatoka damu, pata dhambi ndugu yetu, pata dhambi. Kisha Allah akafika akasema kundi sasa la pili, sasa kundi la pili akalisema wallati takhafuna nushuzahun, hao sasa wagomvi wakorofi waliolambwa na mbwa kwenye miguu yao. Yaani mwanamke ukitoka wewe tu unaenda kazini, yeye anatoka anareleka pale pale, unataka kurudi naye anarudi. Ukimwambia pika wali, anapika ugali wa nyange. Ukimwambia pika nyama, anapika anakuwekea nani tevere na mboga za uchungu. Yaani mwanamke kwa haksi haksi. Okay, kichwa yuko kwenye miguu. Ukilala ukimwekea kichwa anakuwekea miguu. Haks. Niwekee maji ya fukuto anakuwekea moto. Nimwagia maji chooni anakumwagia wewe. Asema hujui Kiswahili. Ah, hauna yeye. Ndio Mungu anatuambia faidhuhun, huyu mtolee mawaidha kwanza aelewe. Mtolee mawaidha aelewe, maana anakaa ile kichwa chake hakiko sawa. Faidhuhun wadribuhun. Ikifika hatua ya kumpiga huyu mgusi kidogo. Sio tu unapiga kichwa, kifuti, konongo, unatoa damu. Ah, hapana huko, hapana huko, hapana huko. Mpige. Mpige kidogo apate heshima. Kuna wale wanawake wanachukiza kweli, shekhe, unakuta mwanamke anatembea na wanaume waofu shekhe. Au unakamata kwenye simu ya mke wako message na wanaume baki. Wanapeana michele, kuku zinakula kwenye simu mpaka machozi yanakutoka. Kuna wanaume wengine wanalia kwa vituko vya wake zao. Huyo ndo Allah akatuambia huyo mtolee mawaidha. Ikishindikana mpige. Na ikifikia hatua ya kumuhama, muhame kwenye malazi. Hapa kumuhama kwenye malazi, wanawake siku hizi wanajishebedua. Eti akina mama kwa malazi mimi sina noma, mimi sijali. Yesu nyota atanibembeleza, atanipigia magoti. Ndio mmoja katika wazungumzaji akasema mpige kumuhama hapa, mpige kwa kumuoa mwingine. Hapo mwanamke mgomvi asikia mtii mume wake, ukimwambia analeta bei. Huyu muhame kwenye malazi muoe. Mwanamke anapigwa kwa mwanamke mwenzake. Hasa ukiwa uko katika ile hali unaruhusiwa Kujiongeza. Maana kuna wengine hawaruhusiwi kujiongeza, na kusudia yule mwenye kuruhusiwa kujiongeza, unamparika ili apate heshima na adabu. Hana adabu huyu. Lakini ukimpiga huenda asisikii au huenda kushinda nguvu. Wanawake siku hizi leo wanaenda gym, huenda kushinda nguvu. Wewe mpige kwa mwanamke mwenzake, muoe. Uone kama hatashika adabu yake. Ah, akinioa mimi natupa nje, nachukua mwingine, kwa sababu uko mitoni sawa, hapa mitoni unaweza. Lakini we kwenye zile nchi zetu ambazo mwanamke anamtegemea mwanaume, utafanya hivyo kweli? Huwezi kufanya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akajigamba akasema, walakini la adribu nisa, mimi siwapigi wanawake. Kwa nini Mtume anapiga wanawake? Alikuwa na wale wanawake fasalihatu qanitatu hafidhat, wale wanawake wenye wema cha Mungu. Naam, kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna wakati naye alitokewa na baadhi ya ukorofi wa wanawake, lakini hakuthubutu kumpiga. Kuna baadhi ya ukorofi ulimtokea Mtume, lau ungemtokea mmoja wetu leo kwa watu wenye kupigana pigana, damu zingetiririka kwa wanawake. Kwa hiyo sikia kisa Imamu al-Bukhari anaandika, Bintul Jun kaletwa, mwanamke ambaye alikuwa asifikia Madina kwa uzuri, huyu anamstahili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Mtume ameshakuja, tumemleta. Mtume akaingia kwa yule mwanamke, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye si kama sisi, khalisatan laka min duni almu'min. Allah alimpa khasa, yeye anaweza kumchukua mwanamke bila mahari, na Mtume anaweza kumuoa mwanamke bila wali wake, inawezekana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume akamwambia yule mwanamke, jinipe. Mwanamke anaweza kujimpa Mtume akawa halali yake, jinipe. Yule mwanamke akamwambia, mimi nijikupe mimi malikia. Hiyo lugha anaitumiaga nyumbani Uswahilini, hiyo lugha imetumiwa kwa matamshi ya mwanamke. Akamwambia malkia, mimi malkia nijitoe kwa wewe, asuka mtasigana vile mbebaji mizigo. Anamwambia Mtume hivyo sallallahu alaihi wasallam. Kile neno kisa mtume anamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akana huyu mwanamke aliingilia na shaitani, akataka kumshika mkifua muombee dua. Ule mwanamke akamwambia Mtume, a'udhu billahi mink, najikinga kwa Allah kwako wewe, niambie billahi alaika. Ile tusi la kwanza tu, mwanamke amwambie mume wake wa leo, sijui hospitalini watakosa sehemu ya jicho na ya pua. Lakini Mtume akumpiga sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ilhaqi bi ahliki, nenda kwenu. Akafika nampa kitoka ujumbe, nenda kwenu. Hakumpiga. Sasa unasikia mtu anampiga mke wake mpaka anakurubia kuua, anatoa pumzi za mwisho mwisho, ashakwambia anatukana mimi mjusi, mjusi kafiri, naweza kaua mimi mjusi kafiri mimi. Ewe kweli ndugu yetu alikutukana vibaya kwa kweli huyu, lakini usingepiga hivyo. Wewe unataka kuua kweli? Mpaka mimi mwenyewe kuna mtu mimi namjua na huenda video ikamfikia akajijua kana namkusudia yeye. Ananielezea, ananiambia yeye anampiga mke wake kama jinsi kachi anavyopiganiwa, jinsi anapiganaga kachi ndio jinsi anampiga mke wake. Aje, unaona jinsi anapigana kachi, unampiga mtu ushamtepetesha, unamweka pale chini, unapanda juu ya kitanda, unaruka na kifuti hivyo ndio jinsi anapigana mke wake, anampiga anamtepetesha, kisha anapanda juu ya kitanda, anaruka na kifuti, kisha mpiga mangumi, vichwa, madetante. La ilaha illa Allah. Kuna Mswahili mmoja amesema kaneno kanifurahisha. Ukimwona mtu anasubutu kunyanyua mkono wake kumpiga mke wake, huyo akusubutu kunyanyua mkono wake kuuliza swali darasani, shuleni, masomoni. Wallahu alam.